Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anasema kwamba yuko tayari kuchukua wadhifa wowote kwenye mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya.
Na mgombeaji urais Raila Odinga ambaye aliandamana na Kalonzo kwenye sherehe maalum ya kuwaidhinisha rasmi maaskofu mjini Mwingi amesema kwamba yuko tayari kushirikiana na viongozi wa makanisa katika kuboresha maisha ya Wakenya.
Na Seth Olale yuko mjini Mwingi na yeye hapa taarifa yake.
Msafara wa vinara wa Azimio la Umoja wa Kenya ukiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ulikaribishwa kwa shangwe na vifijo na waumini wa kanisa la Around the Globe Deliverance mjini Mwingi. Jumla maaskofu 10 wa kanisa hilo waliidhinishwa rasmi. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alichukua fursa hiyo kutangaza kwamba yuko tayari kuchukua wadhifa wowote ila tu azma ya Raila Odinga kuwa rais kutimizwa.
Sasa kumekucha. I want my brother Raila to know whatever formations they come up with, whatever political formations, this is the time for brother Raila to be president of Kenya. And I commend him for resilience, for ability to stand strong.
Aidha, Kalonzo amewataka wakazi wa Ukambani kutowapigia kura viongozi ambao wanatumia mbinu zisizofaa kutafuta uongozi.
To pray that any leader nchi hii ambaye anaenda kwa waganga ndiye achaguliwe, huyo aanguke from the one one one.
Raila Odinga alitangaza kwamba atashirikiana na viongozi wa makanisa ili kuendeleza jamii mbalimbali nchini.
We start by saying, Lord, bless this land of ours. Then we say, just be our shield and defender. That is a God-fearing nation. And that has actually kept us going. That the Kenyan spirit, the spirit of fellowship, the spirit of love, the spirit of caring for one another. Now, I have been in situations where only the belief in God could keep me alive. When you find yourself in solitary confinement, in a situation where every condition around you could excite and keep passion alive, it's a very hard and unequal struggle to capture the spirit of hate and revenge. But because of the belief in the world after, you say, Father, forgive them, because they don't know what they are doing.
And this time, you know the story in 2013, the story in 2017. This time, by God's grace and help, Kenya is going to be liberated from the corruption we have seen. Yani wizi wa ajabu, wizi ambao hujaonekana anywhere else, not even in Nigeria.
We have got big rivers running down here with water, taking all the way to the Indian Ocean. The Indian Ocean does not need water. It has insufficient water. Water is required here, on the land here. We will bring water closer to where people live.
Hii ikiwa mara ya kwanza kwa Raila Odinga na mwenzake Kalonzo Musyoka kuzuru eneo la Ukambani kwa mara ya kwanza tangu kuzinduliwa kwa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya wiki iliyopita.
Na Mwendwa akaiswa mundu mue na mundu mue aendaa na syindu syonthe ila syilye uki mbaki na muthea. Isu ni syindu nene sya mundu mue.
Wawili hao wameapa kuendeleza kampeni katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba wakazi hapa wanawaunga mkono kwenye uchaguzi ujao kama ilivyo kwenye uchaguzi wa mwaka 2017.
Na Mwendwa atie syindu isu nundu wa thina wakwa nyie mwene yu ta kana kake kuwaa kwa ivinda yiasa na ukwisa ithia ona navoa kavangalisa mutini ngavaluka.
Seth Olale, Runinga ya Citizen, Mwingi.